Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kuelezea tashahud, ukishakufika innaka hamidun majid, ila kuna riwaya ambayo kwamba pia imethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hii sigha, matamshi ya salatu Ibrahimia ya kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa azwajihi wa dhurriyatihi. Iko riwaya, na riwaya yenyewe Mtume amespecify akasema haswa tumswalie namna hini katika tashahud, lakini sisi sana tumezoea katika zile takbira zaidi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala azwaji sayyidina, zile wa ala dhurriyati sayyidina Muhammad wa ala ansari. Lakini kwenye tashahudi hakuna ansari wala ashabi wala muhajirina, hawako. Iliyoko ni azwajihi wa dhurriyatihi. Ukimaliza kuna dua Mtume sallallahu alaihi wasallam akizileta baada ya tashahud. Ukimaliza, na hizi dua zimekuja kwa riwaya tofauti tofauti, kama kwamba siku nyingine akileta dua hii, siku nyingine akileta dua hii, ila kuna dua ilikuwa haiachi, nao ni ile aliyotuambia yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jalasa ahadukum litashahudi, anapokaa mmoja wenu kwa kuisoma tahiyatu, falyastaidh min arba'in, ajilinde na vitu vinne. Hivi vitu vinne vimetajwa kwenye hadithi moja, vitu ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akijilinda nazo takriban ni 30 kwa dua tofauti tofauti. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min aljubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-din wa qahra ar-rijal. Hizi ni sita kwenye hadithi moja zimetajwa. Hadithi nyingine, Allahumma inni a'udhu bika min albarasi waljudham waljununi wa min sayyi al-akhlaqi. Hizi ni 10. Kuna na hizi nne ambazo kwamba tutazitaja hapa, kuna na mbili tena kwenye riwaya nyingine, wa min almathami walmaghram. Kwa hiyo takriban ukizikusanya kusanya ni vitu 30 au zaidi ya 30 ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akijilinda nazo. Sasa lakini hizi nne hizi zilokusanywa katika hadithi moja, amehusia tujilinde tukiwa kwenye tashahud. Nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Anapokaa mmoja wenu katika tashahud, falyastaidh min arba'in, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kwamba vitu vinne visimfikie. Waliyaqul, na aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr, mimi najilinda na wewe katika adhabu, najilinda na wewe na adhabu ya kaburi. Na hapa utakuta kwamba ni moja katika dalili za kuonesha kwamba kaburini kuna adhabu. Na kwenye Qur'ani imethubutu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuelezea habari ya Firauni akatuambia annaru yuradhuna alaihim bukratan wa ashiya, moto huoneshwa wale watu wa Firauni asubuhi na jioni. Wajua katika njia za kumwadhibu mtu ni kumuonesha kwamba wewe utakwenda kupelekwa pale mahala pabaya. Kama njia za kumstarehesha mtu mtumie, kama hivi sasa mtu akwambia wajua hiyo hoteli uendayo, angalia mambo hayo, na hii mpicha tu. Sasa wewe hujafika raha. Sasa na mtu akutumie, bwana, hiyo shimo la tewa waiua we, angalia kazi. Sasa ile ni adhabu kabla ya wewe, usingoje nisikilie madamu nendao kunani kunitia dhiki kwa ndia hapa. Ile pia ni moja katika adhabu mbaya. Na ndipo sengine ukaona mtu akakwambia, pengine umeona na babako njiani nakwambia utanitambua, ngoja ufike nyumbani. Huanza kukuadhibu kuanzia pale. Ilikuwa miskini ya kusubiri mpaka ukifika nyumbani akufanyia takalo. Hata kama ulikuwa una raha gani, amekukatia raha zote. Sasa wale ala Firaun, na hapa nimewahi kuelezea nikasema, tahadhari kujinasibisha na mbaya.
Tahadhari kumpromoti mbaya, tahadhari kumsapoti dhalimu. Hata kama wewe hukudhulumu, hata ardhi hukutukua, hata kura hukutukua, hata shilingi 500 hukutukua, lakini umemsapoti na kumuayid na kumpa na kuwa pamoja na yeye na kumtangaza mbaya, ujue kitakupata kimpatacho yeye. Aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huelezea ala Firaun, na mkorofi alikuwa ni Firauni yeye, wale walikuwa ni askari wake tu, wale walikuwa ni wafuasi wake, lakini Mwenyezi Mungu hamtaji yeye, hutaja hawa wafuasi kwamba wafuasi nyinyi, adhabu ya ule kiongozi ndio adhabu mtakao kupewa nyinyi. Na ndio Mwenyezi Mungu akamalizia akamwambia, wa yaumal qiyamati idkhulu ala firaun ashadda aladhab. Angalia, Mungu hakunena Firauni mwenyewe, ala Firaun, wale jamaa, wale sapota, wale chembecho watu wa Mombasa, zichuzi za Firauni, watieni moto, ashadda aladhabi, adhabu kali watie. Watu miskini wengine walikuwa walideni mtuzi kardha, lakini maadamu walikuwa ni kichuzi wake, basi adhabu naye yake ataipata. Kwa hiyo tutahadhari, tahadhari, tahadhari, usimsapoti mbaya. Tahadhari, tahadhari, usiwe karibu na mbaya, usimtangaze mbaya, usimkurubie dhalimu, usimtetee dhalimu, yatakufika yatakao kumfikia yeye. Sasa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuonesha kwamba wale watu wa Firauni kuanzia kabla ya kiyama, annaru yuradhuna, ule moto waoneshwa moto wao. Ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia kitu cha kwanza tujilinde min adhabil qabr, na adhabu ya kaburini. Kaburi ni steji nzito sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, ma raaitu mandharan, sijawahi kuona kitu chochote cha kinachotishia, illa walqabru afdha minhu, ila kaburi latisha zaidi. Ikiwa kuna kitu wewe wakiona chatisha, wallahi kaburi latisha sana, lakini ni wachache wenye kuwedheka na kaburi. Bali utaona watu wamekwenda makaburini na bado wasengenya hapo hapo makaburini. Watu wamekwenda kaburini na bado wafitinisha watu hapo hapo makaburini. Na leo twendeni, zamani sisi tulipokuwa vijana, watu walikuwa makaburini wote wakishughulishwa na dhikri, la ilaha illa Allah. Sisi watoto wadogo tukitoka na Allahumma salli ala Muhammad Allah, watoto hawazungumzi, watu wazima hawazungumzi. Leo kukaja hey, hatutaki sauti, hatutaki. Mmoja mimi nakumbuka hata siku moja amesimama kwenye janaeza, ana hamasa hoyo, ati ana sunna, akanena maneno kama haya. Saa ingine tuweni makini, asema bwana, janaeza yetu hatutaki la ilaha illallah. Ha? Hamasa la ilaha illallah, wewe huitaki? Mahala gani mtu ukataa la ilaha illallah? Nini? Kwamba watu wakitoka ataanza kusema la ilaha illallah. Ndio mahala pa kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wake na utukufu wake. Angalia mwenyewe alivyojitukuza, alisemaje? Alladhi khalaqal mauta. Hakusema aliumba mbingu mwanzo, a khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, kisha khalaqa sab'a samawati tibaqa baadaye. Lakini kitu ambacho kwamba hata ukafikiria vipi huwezi kukiweka ni mauti. Kwenye mauti watu mkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifika makaburini kule watu wakamswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huduu huwa imetenda utulivu, kila mmoja afikiria, mimi mahala hapa nitaingia na amali gani na mazuri gani ambayo kwamba mimi yatanifaa mahala kama hapa. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, alqabru awwalu manzila min manazili alqiyama, kaburi ndo steji ya kwanza katika steji za kiyama. Fa in naja sahibuhu, akiokoka yule mwenye atakaye kuingia kaburini akiokoka na steji hini, fama ba'dahu aisar, steji zibakiazo ni nyepesi. Hapa ndio kuna roadblock kali, NTSA wako hapo, traffic wako hapo, KRA wako hapo, kila wale wakupenda kukushika na makosa. Tena sikupenda kuhongwa, hawa waoko hawahongeki baba, wale wapendao wakushike na makosa.
Kwa hiyo nchi zilizoendelea mtu mshahara huzidishiwa kwa kushika makosa. Wewe shika watu siku zote, ikiwa hutopata chako kwa pale kule hupati kitu. Sasa ndio bidii yeye awe mshikaji, yeye awe jaji hapo hapo akupiga faini yeye. Manake chenda kwa mganga Waswahili kwambiaje? Hakirudi, kikiingia kotini yeye hatopata chochote. Sasa afadhali awe yeye ndo jaji, yeye ndo wakili. Wakiwa wawili, mmoja kwambia kwani wewe una ngapi? E, basi ongeza 300. Almuhimu wamalize wao wenyewe kesi, utapigwa faini hapo hapo. Lakini hao walioko kule hawahongoki. Sasa Mtume swalla sallam atuambia akiokoka mtu na stage ya kaburi, fama ba'dahu ahwan, baada ya hapo stage khalas, walioko ni wale habari, safari njema. Lakini sasa kuokoka hapo, na mtu kama hakuokoka hapo mbele nkubaya zaidi, manake ile gari yako yapigwa X, manake apita hapo, simamisheni huyo, simamisheni huyo, yatafutwa hiyo gari. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Kaburi lataka maandalizi, na maandalizi ya kaburi ni amali, na amali kubwa ya kaburini ni swala. Kitu cha kwanza utakao kuulizwa ukiwekwa kaburini, vipi huyu na swala alikuwa vipi? Ukiswali sawa sawa, umeswali zikaswalika, nyingine zote haziangaliwi. Ni kama kwenye gari, watu mwanzo waangalia nini? Ha? Insurance. Ukisha kuonekana basi hata leseni huulizwi, lakini ikionekana haiko ndio sasa atungie tena na tairi na nini na nini. Sasa kwa mwanadamu akitiwa kaburini, kitu cha kwanza ni swala ataulizwa. Mwenyezi Mungu atakabalie swala zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.